Ni katika eneo la YMCA Nakuru Mashariki ambapo wakazi walikuwa tayari kuchukua hatua mkononi wakitaka majibu kuhusiana na kifo cha Rose Wahu, ila polisi walikuwepo kuwaokoa washukiwa.
Akasema watakaa na yeye juu walikuwa free sana. Hata watoto wake wamesomea huko nyumbani, wamesomeshwa na mama yangu na baba yangu. Sasa tumeshangaa sana, tukamuuliza surely unaweza kaa na sister yako hapa kwa bed hiyo wiki 3 hamsikii hiyo harufu? Alikuwa anasema usijali atafukuka.
Boniface Mungai na mkewe walitiwa mbaroni na kupelekwa katika kituo cha polisi ili kujibu maswali. David Kinyanjui, mwanawe marehemu, anaeleza kuwa mamake alitoka nyumbani Gatundu tarehe 15 Januari kumtembelea nduguye akiwa salama. Kinyanjui anasema kuwa juhudi za kumfikia mamake kwa njia ya simu kwa muda wa wiki 3 hivi ziliambulia patupu, suala ambalo liliwalazimu kufika Nakuru kujua kulikoni.
Alikuwa akatuambia fungueni hiyo nyumba. Kuingia tukafungua hivi nikaona my mom hapo, tukaanza kupiga duru. Sasa tukasema hakuna shida, lakini wameshikwa. Sasa ndio tunataka tujue iko namna gani.
Wakazi sasa wanataka uchunguzi zaidi ufanywe, wakidai kuwa washukiwa wamekuwa na maisha ya kutoaminiana na majirani na pia wamekuwa wakiweka ulinzi usio wa kawaida.
Diki ni rafiki yangu, ni neighbor, ni kama dadangu, tumelewa pamoja. Alikuwa mzuri, ukikuwa na shida unamwambia anakusaidia. Ndio nauza mchanga hapo karibu na kwetu, mchanga kagoto hapo.
Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo bunge la Nakuru Mashariki, Mohamed Wako, Rose Wahu huenda aliaga dunia kati ya wiki 2 na 3 zilizopita kutokana na jinsi mwili ulivyokuwa umeharibika.
Effort of trying to trace the uncle was not possible, prompting her to come over. So she came over only to find the decomposed body of the mother on the bed. So the report was made to police and we acted. Now the matter is under investigation by our DCI team.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.